Janet Mutashobya or Madam, aka Madam Safety. Nafanya kazi kama mama wa usalama ORYX Energies. My main focus ni kuinstill safety culture, kwamba we already have safety going at ORYX Energies, being ISO certified and all. Ni kama ile kuamsha ile ari ya watu kuwa salama, watu kufikiria usalama saa zote. Na hiyo ni more kwa sababu tunafanya kazi kwenye mazingira hatarishi.
Katika kazi yangu mimi ya painting kuna mengi sana ambayo nimejifunza kwa siku ya leo. Kwanza kabisa ni jinsi ya kuiangalia kazi yangu na usalama wake, kuiangalia maisha yangu na kuiangalia kesho yangu katika hichi kipindi nilichopo. Katika kazi yangu nimeweza kujua kwamba ni vitu gani ambavyo ni vihatarishi na ni visababishi vya hatari ambavyo vinaweza vikanipelekea mimi kupoteza kazi au kukosa kazi kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo kwa wakati nataka trainer, kwamba mtu ambaye atakuja na different approach, mtazamo ambao pia wale walengwa ambao ni staff wangu wataelewa bila kuwa kwamba wako kwenye setting ya kidarasa zaidi, kwamba tuko kikazi zaidi, kitakachofundishwa approach yake iwe kwenye kile kile wanachokifanya wao pia, waweze kuwa wachangiaji tuseme, kwamba approach ambayo sio kwamba trainer anakuja anafundisha, more kwamba hao watu wanaelewa sana wanachokifanya. Ni watu ambao wana training, hawaambiwi cha kufanya, hawaelekezwi cha kufanya, kwa hiyo wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo ni ile more kwamba tuwe na so they work safety, they think safety, they breathe safety. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka mtu ambaye akija pia anatuelewa tuseme culture ya Mtanzania, kwa sababu ukisema safety culture ndio tuko kwenye industry ambayo ni oil and gas, unaweza ukasema sio ya ambayo inaeleweka sana Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa kwamba yule mtu ambaye anakuja anaweza kurelate na watu wa Tanzania kwamba mazingira ya kawaida. Kwa hiyo ile approach kwamba kazi yangu, usalama wangu, maisha yangu, kwamba hao watu ndio wana kazi, wana relate vipi kazi zao kwenye usalama, wana relate pia vipi kazi yao kwamba ndio maisha yake.
Nimetambua kwamba napokuwa kazini ule wajibu unaotakiwa niwe nao kazini ni zaidi ya mimi ninavyofikiria. Kumbe kuna vitu vingi nyuma yangu vinabeba maisha yangu bila mimi kujua. Sasa kutokana na hii elimu nilolipata kutoka SOLUTIONSTAG imenitoa hatua moja kwenda nyingine. Kwa mfano, napokuwa eneo langu la kazi, nisipozingatia uvaaji wa PPE, nisipozingatia ufanyaji wa kazi katika hali ile inayotakiwa, nisipofuata maelekezo ya kazi, nitaharibu maisha yangu.
Nilikuwa naangalia wakati wa training kwamba it didn't seem more like of a training, it was more of kwamba you're interacting, these guys are telling you how it is, how they live, yani maisha yao yakoje. Kwa hiyo they are relating to their normal life, ambayo pia ni normal life yao, pia wako kazini most of the time. So it was more of the approach was great. Maana nilikuwa naangalia nyuso zao kwamba when you tell them training, mtu anafikiri kwamba anakuja kukaa pale na umeelewa, nafundishana more of, lakini kuna vitu ambavyo pia na wewe pia ambavyo umevijua ambavyo you would never, you held a lot from them. Kwa hiyo yes, I should say I did like the approach very much.
Kazi yangu, usalama wangu, maisha yangu.